E bwana, tumeona captain wa Simba Sports Club Mohamed Hussein ametoa utambulisho kwenye bio yake kwamba yeye ni mchezaji wa Simba Sports Club. Sasa hii imeleta maswali mengi sana kwa baadhi ya mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba kuona kwamba labda pengine kweli, maana kumekuwa na maneno kwamba pengine huenda Mohamed Hussein akaenda Yanga msimu ujao. Sasa swali, endapo Mohamed Hussein kama kweli ataenda Yanga, heshima ambayo alikuwa anapewa Simba kule Yanga ataipata?
Hapana, yani kwa hali ya kawaida yani unajua Mohamed Hussein amepata heshima aliyoipata Simba kutokana na kile ambacho amekifanya Simba.
Okay.
Yani hiyo heshima anayopewa Mohamed Hussein hajapewa mezani au kwenye sahani. Yani ameipigania, ameipambania. Ndio maana yani kaitengeneza.
Kaitengeneza.
Yes, umeongea vizuri sana. Yani sio kama tu amepewa kwa sababu yeye ni Mohamed Hussein, sio kama amepewa kwa sababu yeye ni Mtanzania, sio kama amepewa kwa sababu yeye anacheza Simba. Wapo wachezaji wengi ambao wamewahi kupita pale, wamecheza lakini hawajapata heshima kama ambayo aliipata. Kwa hiyo kusema heshima anapewa Simba akiondoka kwenda Young Africans atapata heshima kama hiyo hiyo, hapana. Yani Mohamed Hussein akiondoka Simba kwenda Yanga hawezi kuheshimiwa Yanga kama alivyokuwa anaheshimiwa Simba, lakini pia itapunguza heshima yake ya aliyokuwa anaipata Simba. Sio, unaelewa? Lazima itapunguza kwa sababu hizi ni rival team. Ni timu ambazo ni timu wapinzani, ni timu washindani, ni timu watani pia vile vile. Kwa hiyo ukitoka huku kwenda huku, it's obvious lazima itashusha. Nitakupa mfano mmoja mzuri lakini kutoka nje. Of course hapa ndani tunayo mifano.
Yes.
Lakini mfano ambao unaweza kukumbuka vizuri tu kwa haraka haraka, kuna mtu kama Michael Owen. Unajua amecheza Liverpool kwa mafanikio makubwa. Mchezaji wa mwisho nafikiri wa Kiingereza kushinda tuzo ya Ballon d'Or akiwa pale nchini England, alikuwa anatumikia Liverpool, si ndio? Lakini baada ya kuondoka akaenda Real Madrid, akarudi Newcastle United, baadaye alivyoenda tu Manchester United ambao hawa hata sio derby, unajua kwamba eti kwamba wanatoka mji mmoja, lakini tu ni rivals, ni wapinzani wakubwa kwenye taifa la England. Baada ya kwenda tu pale, mashabiki wa Liverpool wakasema vuliwe ile hadhi ya ulejendari, hawamtambui kama lejendari wa kikosi cha Liverpool kwa sababu tu ameenda kuitumikia timu ambayo wao ni timu pinzani, yes, yani ni washindani wao wakubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo, na mpaka leo ukimzungumza Michael Owen, kuna nyakati hata yeye mwenyewe anaweza akaizungumzia Manchester United akairifaa kama we, kwa maana ya sisi, akizungumzia Liverpool hivyo, lakini watu wa Liverpool wanamkataa. Imekuja hiyo yote kwa sababu gani? Kwa sababu watu wa Liverpool tayari wanafanyaje? Wanamkataa, wanamuona kama msaliti. Kwa hiyo kwa Mohamed Hussein kama ataenda Young Africans hawezi akapata heshima kama aliyoipata ya Simba, kwa sababu hata akicheza kwa muda aliokaa Simba na yale makubwa aliyofanyia hawezi akayafanya akiwa na Yanga. Kumbuka na umri wa miaka 28. Prime ya mchezaji huwa tunasema graph ya kawaida huwa peak kabisa, top ni umri wa miaka 30. Huwa tunasema ni kama mlima. Yaani 30 unaiweka kama kwenye kilele cha mlima hapa, ambapo ukifika juu ya mlima kinachofuata ni kufanyaje? Ni kuanza kushuka.
Kushuka.
Sasa utashuka kwa kasi kubwa kwa namna gani? Hiyo inategemeana baina ya mchezaji na mchezaji. Sasa ina maana kwa lugha hiyo ni kama ana miaka miwili kwa kucheza kwenye kile kiwango cha juu zaidi, si ndio? Halafu baada ya hapo tutamuona anaanza kushuka. Kwa hiyo hawezi akacheza kwenye kiwango cha juu kwa muda mrefu kama ambavyo alicheza Simba. Haijalishi ataenda kuwapatia au kuwasaidia kupata mafanikio ya namna gani. Sasa kwa muktadha huo hawezi kupata heshima kama ambayo alikuwa anaipata kwenye klabu ya soka ya Simba. Lakini pia itakuwa ni ngumu kumtambua kama legendari wa klabu ya soka ya Young Africans. So to me, kama Mohamed Hussein Tshabalala ataondoka Simba na kwenda Yanga, well and good. Ni nzuri kwa career yake kama mchezaji, kwa sababu at the end of time hii ni kazi. Anahitaji kutengeneza kipato, anahitaji pia kulinda kipaji chake, si ndio? Lakini kusema kwamba anaweza akaenda labda kucheza kwa muda mrefu kama alivyocheza Simba kwa mafanikio makubwa, labda pengine inawezekana akafanikiwa vizuri kwamba akacheza labda msimu mmoja wakaenda hata hadi finali michuano ya klabu bingwa, si ndio? Lakini haiwezi kuwa mara 4 mara 5 akiwa pale pale na ubora ule, sio kama unanielewa. Kwa hiyo kwangu inawezekana biashara kwamba yeye kwenda huko kwa sababu yeye ni mchezaji na ndo kazi yake kucheza mpira wa miguu. Ofa itakapokuja unakaa mezani unaangalia wapi kuna ofa nzito zaidi, si ndio? Unaenda unafanya kazi. Kwa hiyo anaweza kwenda Yanga, lakini haitampatia heshima kubwa zaidi. Naamini kwamba itavunja pia heshima yake ambayo ameitengeneza kwenye klabu ya soka ya Simba kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna wale mashabiki wa fia timu hawataelewa kwamba huyu ni mchezaji, haya ni maisha yake, hii ni career yake, anapambana. Wataanza kumuona tu kama msaliti, regardless ni Simba ameshindwa kumpa ofa ambayo itamfaa au ni yeye ameamua kuondoka. Utaona tu mfano mzuri kwa mtu kama Jonas Gerard Mkude. Sasa kumbuka amekaa kuanzia 2000 na tuzungumza 12 13, sijui ile ilikuwa ni batch ya wale vijana wadogo.
Yes.
Amekaa zaidi ya miaka 10 akiwa na klabu ya soka ya Simba, lakini baada ya kuondoka nini ambacho kimetokea? Watu wamemtazama kwa jicho la tofauti kabisa. Unaweza kukumbuka wakati ule anaondoka kulikuwa na baadhi hata kurushiana vijembe kwenye mitandao ya kijamii. Nakumbuka pia aliwahi kutofautiana hadi na Ahmed Ali ambaye ni msemaji au afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, wakatupiana vijembe mtandaoni. Na baada ya pale pia unaona Ilitajwa kwamba jezi aliyokuwa anaivaa Jonas Gerard Mkude itasafishwa, lakini baada ya pale tuliona ikija kuvaliwa kwa mara nyingine tena, kwa maana ile heshima waliona kama vile ni mtu ambaye hastahili kutokana na kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. So hayo ni mazingira tu ya soka letu na uhalisia wa kiushindani baina ya tizi mbili ambao upo, ambao utamfanya kama Mohamed Hussein ataenda upande wa pili, naamini kwamba tayari kuna ile heshima yake, kuna namna ambavyo watu wataishusha, na sio kwamba itashushwa kwa sababu anastahili kushushwa, ila tu kwa nature ya mashabiki tulionao. Lakini pia mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao pia unahusisha nini? Hisia. Kwa hiyo unapokuja tu swala la emotions, pia kila mmoja na namna yake ya kudili na emotions zake, ambayo sasa huwezi ukamcontrol mtu mmoja na mtu mwingine. Kuna mwingine atamuona kama msaliti, mwingine atamuelewa na vitu vingine kama hivyo. Yes.
Kwako Alex.
Nafikiri kwa Mohamed Hussein anapaswa kufanya chochote kinachowezekana, lakini asiende kujiunga na Young Africans ili kulinda heshima yake ndani ya klabu ya Simba.
Kwa maana hiyo, labda kwa mfano akienda Azam au Singida Black Stars ni sawa, ila ni
Bora akaenda huko kuliko kwenda Young Africans. Unajua ni bora mchezaji atoke Simba aende Azam, lakini asitoke Simba akaenda Yanga. Au atoke mtu atoke Yanga aende Azam, ila asitoke Yanga akaenda Simba.
Ila sasa hapo Alex, unajua nini? Kidogo tuna kuna nani? Itabidi achague. Unachagua kuwaridhisha watu ama unafanya ambacho ni bora kwenye career yako.
Sasa unajua haya maisha yana pande hizi mbili. Yaani kuna pesa alafu kuna maisha ya nje ya pesa ambayo ni maisha ambayo unaishi na watu. Unamwona Selemani Matola amestaafu mpira muda mrefu sana. Sio?
Yeah.
Lakini baada ya kustaafu mpira muda mrefu amehudumu pia kama kocha msaidizi kwenye klabu ya Simba kwa muda mrefu. Ana zaidi ya miaka 8.
Hai muda mrefu. Kuna wakati aliondoka, karudi.
Muda mrefu sana. Yuko Simba. Aliondoka kaenda Lipuli, lakini baadaye akarudi Simba. Mpaka sasa hivi yuko pale, sio? Amekaa ana zaidi ya miaka 8 pale Simba yupo. Yaani unaona kwenye miaka yote minne ambayo Simba anabeba mataji, ile ya kwanza, minne ya kwanza na hii minne ambayo anapoteza ubingwa, yote yuko Simba. Na bado nyuma, yaani tuseme ana kama misimu 9 fulani au 10 yuko kwenye klabu ya Simba akihudumu pale kama kocha msaidizi. Lakini si kazi, unaona kazi ambayo anaifanya ni kazi ambayo anaweza kufanya mtu mwingine yoyote. Lakini unajua kwa nini Simba kama klabu hawamtoi Suleiman Matola hata kama kuna wakati mashabiki wanasema Matola aondoke?
Yes.
Kwa sababu yani yeye wao Matola wanamuona kama mtoto wa nyumbani. Kwamba kuna ameitumikia Simba kwanza akiwa mchezaji kama kwa utiifu mkubwa. Na alifanya mambo ambayo of course Mohamed Hussein akafanya makubwa zaidi kama captain, lakini yeye wakati akiwa captain of course hajabeba mataji mengi kama ambavyo Mohamed Hussein alibeba mataji mengi. Lakini kwa nini unamkumbatia mpaka leo? Kwa sababu ni mtu ambaye aliwatumikia kwa uadilifu na uaminifu mkubwa wakati akiwa mchezaji.
Uadilifu.
Ndio maana leo wana kila sababu ya kumlinda kwenye mazingira yoyote. Umeelewa?
Okay.
Anahudumu pale kama kocha msaidizi. Kuna muda anamtoa tu, zasikia sijui amekuwa nani wa vijana, sijui nini.
Yeah.
Umeelewa? Lakini anacheza pale pale pale.
Yani seko ile ile.
Kwa sababu wanamheshimu. Sasa Mohamed Hussein amekuwa mfanyakazi bora wa Simba tangu amejiunga na Simba kutoka Kagera Sugar mpaka leo, unazungumza zaidi ya miaka 10 yuko pale Simba. Manake amekuwa mfanyakazi mwadilifu ndani ya Simba. Ile heshima sasa ambayo ameitengeneza kwenye timu kama Simba, anapaswa kuilinda nje ya uwanja, kwa sababu yeye hawezi kucheza mpira milele. Yaani kuna wakati atacheza mpira, atastaafu kucheza mpira. Sasa inawezekana wakati huo anastaafu kucheza mpira, Simba hiyo hiyo ikaamua kumpa nafasi nyingine ndani ya Simba, akaendelea kuishi maisha yake mengine ndani ya Simba. Najaribu tu kuwaza, kwa sababu mpira ni zaidi ya pesa, kwamba kuna maisha nje ya pesa ambayo unaipata kwenye mpira.
Lakini mwisho wa siku pia tunaangalia na maisha.
Na nitakuwazia kitu kimoja hapo Mwajuma.
Ndio, na naomba nimalize kitu kimoja kimoja tu kimoja nimalizie. Kwa mfano unamwona mtu kama Mkude sasa hivi. Kwa nitoe tu nirejee tu kwenye mfano ambao mlimtoa kwa Jonas Mkude. Kuna wakati Mkude alikuwa anatajwa kama ni miongoni mwa wachezaji ambao wana nidhamu mbovu ndani ya Simba. Akigombana sana na aliyekuwa CEO Barbara Gonzalez kama unakumbuka eh. Zilikuwa zinatajwa sana kwamba ni mchezaji mkorofi na nini. Lakini mashabiki wa Simba walikuwa huwaambii kitu kuhusu Mkude kwa sababu mara zote mnasema si Mkude na nini, lao wanaamini, wanamwamini Mkude kwa sababu ni mchezaji ambaye wanampenda. Baada ya pale kila kitu kiliisha, yani kati ya Mkude na Simba kila kitu kiliishia wapi? Pale alivyoenda Young Africans. Sasa Mohamed Hussein pale alipo ameshapata kila kitu akiwa na klabu ya Simba. Amepata pesa, amepata makombe, amepata kila kitu. Akienda Yanga atapata pesa pengine zaidi ya zile ambazo amepata Simba ndani ya kipindi kifupi. Ingawa haziwezi kukuta ambazo amezipata Simba kwa miaka 11.
Lakini ndani ya miaka miwili labda ambayo atasaini, inawezekana akapata signing fees kubwa kuliko ile ambayo aliwahi kupata akiwa na klabu ya Simba kwa miaka yote ambayo amecheza, kwa maana kwa wakati mmoja, sio? Lakini baada ya kumaliza hiyo sasa, ukitoka ya Simba, ukitoka hiyo huko Yanga, ukimaliza mpira wako Yanga, Simba hawezi kuheshimu kama ambavyo alikuwa anakuheshimu mwanzoni. Maana yake inawezekana ukamaliza kari yako sasa ya mpira ukageukia upande mwingine, ule upande mwingine ikafika sehemu labda Simba wangeweza kukutumia kwenye huo upande mwingine, lakini wakashindwa kukutumia kwa sababu tayari ulishaenda Young Africans.
Sasa Mwajuma, mimi nitasema kitu kimoja hapa pia.
Naam.
Namuelewa Alex kile ambacho anakizungumza, lakini kwa mfano ukisema Mohamed Hussein aende Young Africans kama imekuja ofa, wakati nazungumza nilisema hapa kwamba kwa kuangalia karia yake pia kama mchezaji, kwa sababu yeye lazima acheze ili vitu viende, si ndio? Kama Young Africans itakuwa ni right destination kwa kuzingatia mazingira hayo pamoja ya kipato, karia yake na vitu vingine, mimi kwangu nashauri aende Yanga, sio? Anaelewa kama watakuja wamletea ofa ambayo anastahili. Nitakwambia kitu kimoja, tunamzungumza hapa Suleiman Matola, lakini ni wachezaji wangapi wamepita kwenye klabu ya soka ya Simba tangu wakati huo?
Wengi.
Ni wangapi wamepata hizo nafasi za kukaa hapo?
Wengi.
Tuna mtu kama alikuwa mtu kama Shadrack Nsajigwa Fuso, si ni mwalimu? Amewahi kupata nafasi ya kuja Young Africans kwenye nyakati hizi ambazo kuna neema tunazungumza?
Hapana.
Hapana, anafanya kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo unaweza ukawa loyo na bado pia isiwe. Lakini pia kwa watu wenye uelewa mzuri, watu ambao wameamua kuendesha mambo kiweledi, si ndio? Mohamed Hussein kuondoka kwenda Yanga na akaja kustaafu, kama atakuwa na kitu ambacho wao wanakihitaji kwenye klabu yake ambacho anaweza kuofa, haitakuwa sababu ya kufanya kwamba wenyewe wasimtumie. Yaani ukiona hivyo tayari ujue kwamba kwenye hilo kundi mnapelea weledi. Sio, unaelewa? Kwa maana kwamba hata kama akienda Yanga, akimaliza karia yake kama mchezaji, ikiwa na kitu ambacho anaweza kuofa kwenye club na ninyi mnakihitaji, msipompa hiyo nafasi ni ninyi ndio mnapoteza.
Okay.
Sio, unaelewa? Ina maana otherwise useme kwamba utegemee wampe nafasi kiushikaji shikaji, kumbeba beba, si ndio? Lakini kama ana kitu ambacho kinahitajika, inaweza isiwe Yanga, akapata pia sehemu nyingine ambayo anaweza akaenda kukitoa pia vile vile. Kwa hiyo mimi kwangu sisemi kwamba itazame. Kuna wachezaji wengi tumewaona sana, hata hiyo Simba akina Pawasa wamepita hapo, si ndio? Wamecheza kwa mafanikio, lakini leo wanaendelea na issue zao nyingine. Emmanuel Gabriel Batgo Mwakyusa kama unamkumbuka, striker ambaye alikuwa tishio pia kwa klabu ya soka ya Simba pale, si ndio?
Yes.
Lakini baada ya pale vitu vingine vimeendea. Ulimboka Mwakingwe sio ampita, of course walimpa nafasi ya kukaa nadhani ni timu za vijana sio wanawake, akakutwa na kashfa fulani, lakini sasa hivi maisha yake yanaendelea sehemu nyingine kabisa, si ndio? Kuna wachezaji lukuki ambao wamepita kwenye hizi club halafu maisha yakaendelea pia. Kwa lugha nyepesi ni kwamba hizi club hazitakukumbatia wakati ambazo hazikuhitaji, sio unaelewa?
Okay.
Yaani watakukumbatia pindi ambapo wao wana faida na wewe, lakini hawatakukumbatia ili wakusaidie.
Na wewe?
King Kibadeni Mputa, si ndio? Si yupo hai? Ananufaika nini na Simba mpaka hivi sasa?
Lakini amekuwa kocha.
Si sasa kwa kuwa kocha ndio hivyo, yani kwenye nyakati ambazo walikuwa wanafanyaje?
Unajua Musa,
Kwenye nyakati ambazo walikuwa wanamhitaji. Lakini baada ya matumizi yake yalipoisha, maisha yameendelea.
unajua Musa,
Kwa hiyo hata huyo unayemsema ni kwa sababu sasa hivi inawezekana wanaona kwamba okay, tunahitaji mtu ambaye anaweza akawa loyal akakubali kuwa sega. Unajua kwa mfano Matola, tuna msifu au tunasifu Simba kwamba yuko pale, lakini pia kuna watu ambao wanahoji kwa nini Matola afikiri kuwa kocha nambari moja? Kwa nini afikiri kuwa kocha mkuu? Ameshakubali ile second role. Yaani kuna namna ambavyo amejidogoesha yeye na amekubali mazingira haya. Ndio maana anafanyaje? Anaendelea kuwepo. Ukitaka kujua kwamba hawezi kudumu pale Simba milele, aseme nautaka mkocha mkuu, akasome, apate sifa, aseme nautaka ukocha mkuu. Kama watamuona hautoshi, hawezi kumkumbatia. Kwa hiyo watu watakushikilia pindi ambapo wanaona kwamba wanakuhitaji na wanafaida. Matumizi ya kisha, brother, tuondoka kwenye mfumo.
unajua mimi ambacho mimi pia nina hoja tofauti hapo na Musa Mkwaju. Unajua kuna kuitumikia timu, halafu kuna kuitumikia timu halafu kabaki kama legacy kwenye timu. Yaani kwa mfano umemzungumza mtu kama Shadrack Nsajigwa Fuso, sio? Kina Emmanuel Gabriel hao walikuwepo, kama kina Juma Jabu wamewahi kuwepo hao, sio?
Kaseja unamzungumza pia, fanya kwa mafanikio makubwa.
Juma Kaseja amewahi kuwepo. Lakini hebu fuatilia, angalia heshima ambayo Juma Kaseja alikuwa nayo kwa mashabiki wa Simba mwanzoni, alafu alivyoenda Yanga imekuwaje? Imepotea. Yaani unajua kuna kitu kimoja.
Alex, mwisho wa siku heshima ileti ugali mezani.
Kuna ni sawa, lakini unajua yani ndio nasema kuna maisha ya mpira, halafu kuna na pesa, halafu kuna maisha ya nje ya uwanja ambayo ndio marefu zaidi kuliko maisha ya mpira.
Unajua?
Yaani kucheza mpira ni umri wake ni miaka, umejitahidi sana miaka 35. Kufika miaka 35 umejitahidi sana, ni miaka 35.
Sahi.
Maanake asilimia kubwa ya maisha yako unaiendesha nje ya nini? Ya uwanja baada ya kustaafu mpira. Sasa je, ukija kustaafu mpira watu wanakuchukuliaje nje ya hapo? Umenielewa? Ukicheza Simba ukaheshimika kama legend wa klabu ya Simba, manake Vipo vitu vingi ambavyo unaweza ukanufaika navyo. Kuna mchezaji mmoja sitamtaja, ni mchezaji wa zamani sana. Tuliwahi kufanya naye kipindi hapa, kipindi fulani hivi. Ana majukumu fulani ndani ya Simba ambayo wewe ukiambiwa kwa haraka haraka huwezi kudhani kama anaweza kupewa hayo majukumu.
Analipwa.
Analipwa vizuri tu, analipwa.
Okay.
Na of course ni mtu ambaye amewahi kutumikia Simba kwa uaminifu mkubwa kipindi cha nyuma. Lakini pia hata hizo Yanga hizo nani, kuna watu wao ambao wanawatumia wakati mwingine. Kwa hiyo sometimes tunaweza tukalichukua hii kitu kama sehemu ndogo tu ya mchezaji kwamba okay, miaka miwili kachukua milioni 600 za Yanga, kafanye kazi miaka miwili, ukimaliza labda utaondoka, utajua maisha mengine whatever. Lakini ujue maisha ambayo utaishi nje ya uwanja ni marefu zaidi kuliko ambayo utaishi ndani ya uwanja. Kwa hiyo mimi ambacho nataka kusema ni kwamba kama Mohamed Hussein ni bilionea, atabakia kuwa bilionea. Haimaanishi kwamba akienda Yanga atakuwa tilionea. Sawa? Atabakia kuwa bilionea vile vile. Lakini ukilinda heshima yako ya nje ya uwanja inaweza kuja kukusaidia sehemu kubwa zaidi kuliko ukiharibu ile heshima yako nje ya uwanja. Though utapata pesa Yanga. Sawa? Lakini hiyo pesa unaweza ukawa nayo, pesa bwana ina tabia zake. Kwamba unaweza ukapata pesa na kuna kipindi kinaweza kafika na hiyo pesa ikaisha pia vile vile.
Na maisha yakaendelea.
Na maisha yakaendelea vile vile. Lakini ukiwa umetengeneza status fulani kwa watu, kuna muda ile status yako sehemu fulani inaweza kukuthaminisha wewe ukapata kitu fulani ambacho pengine usingeweza kukipata huko nyuma.
Sasa Alex, mimi naomba niwape swali moja tu fikirishi japo kwa uchache. Emmanuel Arnold Okwi amecheza Simba, amecheza Yanga, Atambulika au atambuliki kama legendari wa Simba?
Yes.
Emmanuel Arnold Okwi. Pesa maneno.
Sipepesi maneno, sijawahi kumsikia akitajwa kama legendary.
Heshima yake imeondoka. Heshima yake imeondoka Simba. Haijawahi kuondoka brother. Mpaka kesho kutwa, mpaka leo Clatous Chama alikuwa hapa, watu wanasema mfalme kati ya Clatous Chama na Emmanuel Arnold Okwi, kila alichokifanya. So to me ninachosema ni nini? Hata hao ambao watamuondoa sifa Mohamed Hussein kwa kuondoka kwenda Simba watakuwa ni watu wachache ambao uelewa wao pia kwenye mchezo wa mpira wa miguu utakuwa na mashaka. Sio, unaelewa? Lakini kwa watu wanaoelewa na kuelewa mchezo wa mpira wa miguu, of course hakuwezi kuondolea, hawezi kumuondolea kile ambacho amekifanya kwenye klabu ya Young Africans unless ya Simba, unless aondoke kwa kashfa mikogo na kuifanyia mabaya klabu ya soka ya Simba.
Kwamba mpira ni biashara.
Lakini kwenye kati hizi ambazo klabu itaonekana labda imeshindwa kumpatia anachokihitaji, wakakubaliana kirosafi akaondoka, sidhani kama anaweza kuvunja. Na mfano mzuri na waachieni ni huyo Emmanuel Arnold Okwi, amecheza Simba, amecheza Yanga, lakini bado anaendelea kuimbwa na kutambulika kama mfalme kwenye klabu ya soka ya Simba. Hata leo akirudi hapa, na tuwe kumuona mara kadhaa akirudi na timu ya taifa ya Uganda, angalia namna ambavyo watu wa Simba wanampokea.